Kutokea Benjamin Mkapa Chang'ombe Temeke Dar es Salaam, wananchi Supu Day jumlisha na Parade Day. Hivi ndivyo ambavyo unaishuhudia foleni ya wananchi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, namna ambavyo wako hapa tayari mapema asubuhi ya leo kwenda kushuhudia supu la ubingwa hapa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Shughuli hii kisha tamatika, itakachofuata ni shughuli ya kwenda kulitembeza kombe la uchampioni wa 30 kwa mabingwa muda wote wa ligi kuu soka Tanzania bara, wananchi Yanga Afrika. Kama ambavyo unashuhudia foleni ni kubwa kwelikweli mapema tu asubuhi ya leo, wananchi Yanga Afrika wakiwa tayari kwa ajili ya supu na shughuli nyingine ya kuisimamisha nchi katika kulitembeza kombe la msimu wa mwaka 2023 2024, mabingwa mara 30, mabingwa unataka
Tunataka Simba waje hapa. Tunataka Simba waje hapa wapate
Tunataka makolo waje hapa, makolo waje kula.
waje ili wafanyeje?
Sisi Yanga hatuna njaa, tunaweza tukasusa supu tuachie makolo wale.
Mnasusa kwa ajili yao,
Tunataka wale makolo wale, makolo wale tuachie wao.
yaani mnasusa wale wao.
Watu waachie wao. Sisi wale ndugu zetu, hatuna shida nao.
Haya haya bana. Hivi ndivyo waje, hazitafika, taarifa zimefika.
Waambie bwana, tena wengi wote waje, wote waje.
Haya sawa sawa. Haya
Oyo.
wananchi,
Wewe mwanangu, mimi mke wangu asije kaniuliza baba anasubiri supu hapo mwanangu.
asija
Asije kaniuliza baba anasubiri supu hapo.
mtoto wako asija kauliza mke wako umekurupuka wewe hujaaga.
Mke wangu sasa mimi si nimekurupuka tu kule mwanangu. Sijaga.
Sasa kwa nini usiage bwana?
Supu kule zipo sasa nataka ni
Basi ungemwambia aje uje naye. Leo si sherehe, sikukuu.
poa lakini sawa.
Maanake kwenye shughuli watu wanajua siku zote mnakulaga, lakini kwenye shughuli pia sikunaliwa. Chakula cha shughuli kizuri.
Au vipi?
Ungemwambia aje. Mpige simu hajachelewa.
Poa poa.
Haya bana. Vipi lakini unajisikiaje?
Bwana fresh kwa ujumla iko fresh kwa sababu wananchi tunapenda sana mambo ya starehe. Mara nyingi kama unavyojua Yanga sasa hivi usipopata starehe sasa hivi na usiponenepa. Mimi nilikonda lakini sasa naona mambo yanakuja sio mazuri.
Mambo yameanza kuwa mazuri kwa sababu ya Yanga. Yanga ya Pacome.
Yanga tu. Sasa Pacome, kuna Aziz Ki mwanangu. Alafu Azizi aishatuhakikishia toka jana. Rais anamuuliza bwana vipi, ongea na wananchi, anasema Ali kama anamuuliza unabaki unaondoka, anaambia mwanangu nasinya.
Anasinya kwa burudani.
Anasinya. Mwanangu fresh tu.
Haya bana, poa poa.
Hivyo hivyo.
Bana, hivi ndivyo ambavyo unashuhudia wananchi katika foleni ya supu kama ambavyo unashuhudia nje ya dimba la Benjamin Mkapa, mistari kadhaa ya kungojea shughuli na utaratibu rasmi wa kwenda kupata supu kwa wananchi. Sio hao tu, kuna kule kama ambavyo unashuhudia kwa mbali wananchi wakiwa wanaendelea kusubiri utaratibu maalum ambao umewekwa na klabu yao kwenda kujipatia supu la ubingwa. Walikunywa supu ya 5G, sasa ni supu ya ubingwa. Ile supu ya 5G walishasahau, kilichobaki. Umepata? Umepata ya kwako? Mbona una vitafunwa? Au
Vya nini?
Nini?
inatosha? Mama mazuri lakini uko vizuri kabisa.
Yaani vitafunwa vya nini? Niko sawa sawa.
Basi chukua nafasi.
Vitafunwa sivyo? Vitafunwa
Chukua nafasi, chukua nafasi.
Vitafunwa vya
Kama ambavyo unashuhudia hivi tayari foleni imekwisha kuanza na utaratibu unaanza hivi tayari rasmi kwa ajili ya shughuli. Wananchi, kama ambavyo unashuhudia utaratibu maalum wa foleni kama ambavyo unashuhudia.
Yaani hao kuwapitisha umewapitishia.
Nyie mnaenda wapi?
Pita pale, anza pale. Uko tayari? Hapa kuna boflo, kuna chapati. Unataka nini?
Kimoja chagua.
Unachagua kimoja.
Inchaji kaa hapa ili akina mama wakija wapite hivi. Wazungukie hivi. Kaa hapo ili kina mama wapite hivi.
Wewe unasikia? Yaani wasianzie huku, bora waanzie hivi moja kwa moja wanapita hivi. Hivi wanaenda hivi.